Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Bana, kama bado hujasubscribe channel hii ya Abuu Jdawi Online TV unakuwa unapitwa na vitu vingi sana. Hakikisha una subscribe, hakikisha unabonyeza pia kengele ili kupata taarifa kila ambapo tunapokuwa tunaziweka. Usisahau pia kubonyeza thumb up, like pale, alama ya dole gumba ili kuonesha upendo, kwani tayari utakuwa umeshajiunga katika familia yetu ya Abuu Jdawi Online TV ili kupata taarifa zote zinazohusu masuala mazima ya Kiislamu na yale mambo pia yanayohusu jamii, lakini kwa kufuata misingi ya dini yetu tukufu ya Kiislamu, pamoja pia na dua na vitu kama hivyo, zote hizi hutuba na vitu vingi ambavyo utavipata na mafundisho mbalimbali kupitia hapa ndani ya Abuu Jdawi Online TV. Sasa leo nataka nikusogezee moja ya taarifa ambayo watu wengi walitaka kujua, so sisi tukaona sio case kupitia Abuu Jdawi Online TV tuende tuyalete majibu, na hii inatoka kutokana na mwimbaji wa kasida anaitwa Suleiman Munta, anatokea Dar es Salaam. Mara nyingi huwa anafanya kazi zake kama solo artist, lakini pia muda mwingine huwa yupo pia pale katika kundi la Nasaha Crew, moja ya kundi kubwa kabisa lililopo pale jijini Dar es Salaam. So hivi karibuni mwaka huu ametoa kasida mbili ambazo ni kali sana mpaka kufikia hivi sasa, ni official audio pamoja pia na video. Moja ya kasida ambayo aliitoa na ni kali, ni nzuri pia mwaka huu, inaitwa Athari. Inatuzungumzia sisi tuliopo hai kwamba kila ambacho tunakifanya tuhakikishe basi tutakapoondoka tuache athari, kwa sababu hivi ambavyo tuvo navyo, msikiti ambao unasali, kila kitu ambacho unakiona leo ni athari ya waliopita. Kwa hiyo natuhimiza na sisi tuache athari, tutengeneze vitu ambavyo vitasaidia baadaye. Lakini pia hivi karibuni amerelease pia official audio pamoja pia na video ya kasida yake inaitwa Tumswalieni, akikusudia tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuwa bonge moja pia la kasida, ukiangalia ukisikiliza bana. Kama bado hujazisikiliza hizi, nenda katika akaunti yake ya YouTube Suleiman Munta. Lakini sisi kupitia AJ Online TV tulichotaka kujua na maswali mengi yalikuwa hivi kuhusiana hasa na yeye Suleiman Munta, yuko tayari sasa hivi kuachia album? Hicho ndicho ambacho tunataka kujua kutokea kwake, kwa sababu ana kasida nyingi, hits nzuri, kuna Nafsi Zinduka, Athari, hizi ni za hivi karibuni. Sasa tunataka kujua kutokea kwake, vipi, yuko tayari kuachia album? Huyu hapa Suleiman Munta.
Tumswalieni, tumtakieni, tumswalieni Hashima kama ameanza Karima kumswalia kipenzi we na malaika wema wamefata amri.
Kwa muda huu sijafikiria kusimamisha album au kudili na album kiukweli, isipokuwa muda huu ni muda ambao nautumia kuiweka sehemu nzuri channel yangu au page yangu ya YouTube na kusogea kuingia katika vile viwango vya malipo. Kwa sasa kiukweli nadili na jambo hilo tu, lakini mpango wa album kiukweli kwa sasa sijafikiria. Ni kitu ambacho nadili nacho ni YouTube kwanza kuisogeza, na inshallah mbele naweza nikafanya album au nikatoa baadhi ya kazi ndani ya kazi ambazo naposti sasa hivi nikazichomeka katika album, lakini kwa sasa hivi na deal kwanza na YouTube naiweka sawa channel yangu.
Bana, hayo ndio majibu ya kwake Suleiman Munta kutokea Dar es Salaam, bonge moja la mwimbaji wa kasida kutokea hapa nchini Tanzania. Ni katika vijana ambao tunajifahari kuwa nao katika ulimwengu wa tasnia ya kasida na katika jamii yetu ya Kiislam. Hayo ndio majibu yake, hiyo ndio mpango wake, kile ambacho anataka kufanya, tofauti pia ukiachilia kile ambacho tulikuwa tunahisi huenda angeachia album. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Unaweza pia ukadondosha pale comment. Usisahau pia Kulike na kushare Abuu Jdawi Online TV.